Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA limeweka bayana namna lilivyojidhatiti kukabiliana na masuala ya maadili kwa wasanii, huku kukiwepo na baadhi ya maboresho ya kanuni mbalimbali zitakazotumika kuanzia Januari mwaka huu. Hayo yamesemwa na katibu mtendaji wa baraza hilo Kedmon Mapana wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Lengo la press hii ni kwamba kuwaeleza Watanzania kwamba baraza liko kwenye mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni hizi ili Watanzania nayo waweze kupata nafasi au fursa ya kutoa maoni katika kanuni hizi ili kanuni zinapoanza kuja kutumika kuanzia Julai 2024, tena mtu asiseme kwamba mimi sikupata nafasi au sikufahamu kama baraza lilikuwa liko kwenye mchakato wa watu kutoa maboresho ya kanuni zake. Kwa hiyo lengo kubwa ni hili, Watanzania wafahamu kwamba tuko kwenye mchakato huu, lakini pia tutatoa nafasi kwamba na mwingine anayetaka kutoa maoni naye pia atoe maoni, ili kanuni hizi zinapokuja kuanza kufanya kazi sasa, kila mtu awe ameshirikishwa, au isiwe kwamba ni news au ni taarifa mpya masikioni mwa Watanzania. Kwa hiyo marekebisho na natoa kwa ufupi tu marekebisho ambayo yamefanyika, ambayo yamependekezwa kuboreshwa. Katika kufanya maboresho hayo za kanuni za Baraza la Sanaa Taifa, kazi zimefanyika kama ifuatavyo. Moja, kanuni 67 na vifungu vidogo 251 vimepitiwa. Kanuni 67 vifungu vidogo 251 vyote vimepitiwa. Kanuni vifungu au vifungu 48 vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Na ndio maana nilisema lengo la maboresho ya kanuni hizi ni kuzifanya kanuni wezeshi kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo vimependekezwa vifungu 48 vifutwe kwa sababu mbalimbali. Lakini pia vifungu 194 vimependekezwa kufanyiwa maboresho. Vifungu vipya 137 vimependekezwa. Tena kuna vifungu vipya ambavyo vimependekezwa 37. Katika sehemu ya tatu kuna maeneo mapya pia yamependekezwa. Kwa hiyo kuna vifungu 37 vimependekezwa kuongezeka, lakini kuna sehemu tatu mpya kabisa ambazo hazikuwepo na zenyewe zimependekezwa kuingia. Sasa labda hapo kwenye sehemu mpya tatu ambazo zinapendekezwa nizitaje kidogo. Kutakuwa na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Hili halikuwemo kwenye kanuni zijazo za sasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba ziwe na sehemu kabisa ambayo inajikita na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Ninyi wenyewe mnafahamu kwamba kwenye Baraza la Sanaa Taifa kama ni wasimamizi wa sekta, lakini pia tupo kwa ajili ya kusimamia maadili, lakini pia tupo kwa ajili ya kutetea haki za wasanii wetu, kuwalinda wasanii wetu. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na kamati ambayo inadili na mambo ya sheria, maadili na usuluhishi. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo linaongezeka kwenye kanuni hizi. Lakini jambo la pili ni ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Hili ni eneo jipya ambalo linaongezeka. Sanaa za jadi kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ina ngoma, ina makabila mengi sana na kila kabila lina ngoma zake. Lakini pia tuna sanaa za ufundi za jadi ambazo pia zinatumika kwenye jamii zetu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa lina wajibu wa kuzilinda zisipotee. Kwa hiyo tumeona kwamba tuongeze kipengele hiki kwa sababu watu wakafikiri kwamba Tanzania ni shamba la bibi tu, unaweza ukaenda kule Mtwara ukachukua ngoma za kule ukaondoka nazo, unaweza ukaenda wapi ukachukua ukaondoka nazo. Hapana. Kwa hiyo hiki kipengele kimeongezeka kwamba ni muhimu tuwe kuna utaratibu, watu wanafigaje kwenye jamii husika, mtu anafika pale anafanya biashara au anafanya utafiti au anafanya nini. Baraza la Sanaa la Taifa tumeongeza hicho kipengele cha ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Lakini pia tumeongeza kipengele muhimu kabisa cha ulinzi wa mtoto katika sanaa.
Hata hivyo, katibu huyo ameweka bayana juu ya mabadiliko ya gharama za usajili na tozo, huku ikionyesha ahueni kubwa kwa wasanii walioko maeneo vijijini na walioko katika maeneo mbalimbali hapa nchini na wanaotoka nje ya nchi ya Tanzania.
Kuna swala zima la tozo. Tozo, unajua tena BASATA ukijisajili kunatakiwa kuwe na tozo. Eneo hili nalo tumeliangalia vizuri ili Watanzania turahisishe kwamba wasanii wengi wajisajili, wadau wengi wajisajili, lakini pia tumeangalia kwamba Eneo hili lisiwabane wale makampuni ambayo yanafanya biashara ya sanaa, lakini pia wasanii wanaokuja nje ya nchi, wanaotoka nje ya nchi kuingia Tanzania kwa ajili ya biashara ya sanaa waingie. Kwa hiyo tumeangalia pia na tumefanya maboresho kama ifuatazo kwenye mambo ya tozo. Hapa nitatoa mifano midogo tu, lakini baadaye mabango kitita yatakuwepo ili kuona kwamba watu wakazichambue na kuona tumefanya nini. Kwanza la kwanza kwenye swala zima la usajili wa msanii binafsi. Kwa sasa sheria inasema kwamba msanii lazima atoe 20,000 ili aweze kujisajili. Halafu na kibali anatakiwa kutoa 20,000. Kwa hiyo kama ni msanii mpya unajisajili BASATA lazima uwe na 40,000. Tumeona eneo hili tupunguze tozo kuanzia Julai, na watu watatoa maoni hapa. Sisi tunatoa tu, lakini watu watatoa maoni, sema bwana ndogo sana, pandisheni bwana, tutaona mijadala itakavyokuwa. Lakini kwenye swala la usajili wa msanii binafsi na kibali kutoka 40,000 tunapendekeza kushuka mpaka 20,000. Maana yake usajili 10,000 na kibali 10,000 kuanzia Julai 2024. Sasa nani msanii wa kutoka kijiji kipi atashindwa kulipa 20,000 anapoingia? Unajua ukishasajili kwa 20,000, yani umetoa 10,000 ya usajili na 10,000 kibali, maana kila mwaka msanii atakuwa analipa 10,000 tu. Lakini lengo ni kuwavutia wasanii wengi, hii tozo isiwe kama ni kikwazo kwao. Lakini pia ma DJ wanafahamu kabisa sasa hivi wanasajili kwa 40,000. Wanasajili kwa 40,000. Lakini nao hao tumesema ma DJ wako wengi, hata kule vijijini wako, hebu nao tuwashushie ili waweze kujirasimisha kwa wingi. Kwa hiyo kutoka 40,000 ma DJ wao wameshushiwa mpaka 10,000. Kwa hiyo watu watatoa maoni nao kuona iko vipi. Lakini kulikuwa na ishu kubwa sana kwa wafanya biashara, makampuni ya biashara kuwaleta wasanii kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Kulikuwa na swala kubwa sana la kwamba bwana, tozo za wasanii ziko juu sana. Kwa mfano mtu anatoka Kenya tu, msanii kutoka Kenya kuingia nchini ilikuwa ni milioni 1. Sasa huyo ni msanii mmoja. Sasa unaonaje kama Koffi Olomide anatokea kule Kongo ana kundi la madansa 40? Can you imagine? Unafikiria hapo patakuwaje? Palikuwa hapatoshi. Lakini tulichofanya sasa kwamba kutoka milioni 1 kwa wasanii wanatoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sikizeni kwa makini sana hapo. Wanaotoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka Kongo, zile nchi zote ambazo ziko kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tozo ya msanii kuingia hapa nchini tunapendekeza kupungua kutoka milioni 1 mpaka 250,000.